Asante sana, asante sana Gonzales, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, mimi hapa niko sio kama mshabiki wa Simba Sports Club, japokuwa ni mshabiki na ni mwanachama, lakini niko hapa kama mwenyekiti wa bodi ya utalii. Bodi ya utalii ndiyo chombo pekee ambacho taifa hili limekikabidhi kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo swala lolote ambalo tunaona lina maslahi kwetu katika mambo ya utalii lazima tulishabikie, lazima tuliunge mkono, lazima tulipende. Michezo kama ambavyo kila mmoja wenu anafahamu ni sehemu mojawapo ambayo inakuza sana utalii. Kwa vigezo tu, kama mtakumbuka mwaka jana tulifanya mimi na waziri jambo ambalo watu walishangaa. Wanatufahamu Waziri Ndumbaro ni mwanachama wa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama, nilisimamia mchakato wa kuleta mabadiliko Simba, lakini tulivaa nguo ambazo message ya kwamba unataka kunipa pressure, kwa sababu tulivaa nguo za Young Africans, lakini tulivaa hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, kwamba walikuwa ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa, wanatangaza taifa lao, taifa la Tanzania, hasa katika kutumia jezi wanapoandika Visit Tanzania. Imekuwa na maslahi mapana na makubwa sana kwa upande wa utalii wa Tanzania. Kwanza, utalii wa ndani. Tumekuwa tukihangaika huko nyuma sana utalii wa ndani. Watanzania wengi walikuwa wanafikiri huko nyuma kwamba utalii ni kwa wazungu peke yao. Lakini baada ya kuweka nguvu sana kutangaza utalii wa ndani na kutumia michezo, Visit Tanzania, wananchi wanaanza kuhamasika. Kwa locals tu wa Tanzania wenyewe wameanza kuhamasika sana. Na kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa board chair wa TTB kwa miaka 6 sasa, karibu namaliza muda wangu, lakini ni kwa wakati wa pekee, wakati wa Christmas hoteli zote Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire zilikuwa zimejaa na 90% walikuwa ni Watanzania. Wamehamasishwa na nani? Mpira. Mpira umecheza sana kuhamasisha watu kama kwamba hawa vijana wetu wanatangaza taifa letu, sisi kwa nini tusiende kuwapa moyo? Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana. Halafu kwa wageni ambao wanatoka Afrika, tumeona ongezeko la watalii kutoka Afrika kufuatana na kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba sisi hapa kwa sababu tunaona, si tunao pamoja hapa, tunaona hujui umuhimu ukubwa wa kitu mpaka pengine utakapokuwa mbali nacho. Ukiwa nacho huwezi ukajua. Wale watu wa nje wanavyoiona Simba, na kwa kawaida unapoona kitu unachokipenda utapenda kwa mambo ambayo kile kitu kinafanya. Na watu sasa wanatembelea Tanzania kwa wingi. Tutakapotoa takwimu zetu, tuna hakika tutakapotoa takwimu zetu za mwaka huu wa mwaka huu 2021, I mean 21 22, tutajua tumeanza kuona mabadiliko makubwa, lakini ni kwa sababu watu wanakuja kuiona hii Simba ni nini, hii Simba ni timu gani, hii Simba ikoje, hii Simba ni nini, kwa nini tusikopi mambo yao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo jamani, ndugu nyinyi watu wanahabari, mimi sijawahi kuona mkusanyiko wa vipaza sauti vingi namna hii toka nimezaliwa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote ambayo tunaenda kuyafanya, pamoja na kushangilia timu yenu, vile vile mpende nchi yenu, mtembelee vivutio tulivyo navyo, muone maajabu ya Tanzania ambayo wengi wenu hamyajui. Wengi wenu Hampendi sijui au mnakuwa sijui, lakini nawaomba sana mtembelee muone vivutio vyetu. Lakini kikubwa cha yote, unapovaa jezi ya timu yako ambayo imeandikwa Visit Tanzania, maana yake ni kwamba unatangaza utalii wa Tanzania. Mimi sasa niko tayari kwa ambalo wameniitia kuja kulifanya, lakini kwa maslahi ya utalii wa Tanzania na waalika, jamani, mambo ya utalii ni mambo mtambuka, ni mambo ambayo yanatuletea fedha za kigeni, lakini kwa Watanzania wenyewe ni mambo ambayo yanatuletea fedha nyingi za kutosha. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa. Ningependa tuoneshe jezi mpya, tusimame. Na logo mpya ya Visit Tanzania. Na logo hii tumekaa na Mheshimiwa Waziri, tumekaa na wataalamu wa utalii kuangalia vitu vyote ambao Tanzania tunajulikana. Mambo ya bahari, Serengeti, Kilimanjaro, vyote vipo humo ndani. Tuoneshe ile nyeupe pia ili watu waone. Na zote kuanzia kesho zitapatikana kwenye duka Vunja Bei pamoja na duka la Sandaland. Na utaona vijana wetu Jumapili watakuwa wanavaa jezi yao mpya ya Visit Tanzania, na tuna mechi 6 kwenye group stage na zote tutakuwa tunavaa jezi ya Visit Tanzania. Tungependa washabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, Jumapili tunataka kuona kila mtu amevaa jezi ya Visit Tanzania.
Sio ameshika moja, Chapi ameshika moja. Hata wanahabari mnaruhusiwa kumiliki jezi nzuri, sione noma. Tayari?